Hujambo na karibu popote pale ambako unaungana nami tena kwa wakati mwingine nikiwa na kujuza taarifa za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania. Karibu, kama bado huja subscribe ni kukaribisha uweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani, lakini pia kunako medani za kimataifa. Taarifa kubwa ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufuzu kuingia kwenye hatua ya makundi, ambako atafahamu kwamba watachezeshwa kwenye kundi na timu za aina gani ifikapo mwezi wa 11 ama Novemba. Lakini klabu ya Young Africans wenyewe mara baada ya kuondolewa kwenye kombe la klabu bingwa ama mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, wameangukia kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, na hivyo watafahamu watacheza na nani hii leo. Lakini katika kuendelea kwenye taarifa mbalimbali na utani wa hapa na pale wa watani wa jadi, kama unavyofahamu kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Ahmed Ally mwenyewe ameweza kuandika maswala kadha wa kadha na kusema kwamba kuna kitu hakisemwi bwana. Nasoma Wikipedia hapa, kumbe Jua na Mvua ameshiriki makundi ligi ya mabingwa Afrika mara moja tu katika maisha yake yote. Yaani kachukua ubingwa ndani mara 28, ameshiriki ligi ya mabingwa Afrika mara 28, ila amefanikiwa kucheza makundi mara moja pekee mara 27 zote alikuwa na zurura. Yaani nimeumia sana kama Mtanzania, ila kiuhalisia nafarijika mno. Haya ni maneno ya Ahmed Ally akiwa ameandika kwenye kurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na baadhi ya utani wa hapa na pale na mengine mbalimbali yanaendelea kuchukua nafasi, lakini utakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa maafisa habari ambao wamekuwa wakiandika masuala hapa na pale kuhusiana na nini ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa kinachukua nafasi, lakini pia kiko kwenye mwendelezo mzima wa taarifa, maelekezo pamoja na yale ambayo wewe binafsi unaweza kuwa unafuatilia na kufahamu kuhusiana na takwimu, lakini yoyote yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali ya kimichezo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia, niko tayari kuweza kusoma kile ambacho utakuwa umekiandika moja kwa moja. Lakini kwa kiasi kikubwa pia taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufuzu ama kuingia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mara yao nyingine tena akiwa anatamba kuweza kuingia, kuweza kufanya vizuri, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wao kinakaa sawa. Ni miongoni mwa vilabu vya hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki pia ambavyo vimefanya vizuri sana. Naweza kukubaliana nami kwamba Simba wamejizatiti, wamejiweka sawa sana kwenye mashindano ya kimataifa na wamekuwa tishio barani Afrika, so hapa nyumbani tu, na hivyo unaweza kushuhudia ama kuona kile ambacho mtu yeyote anaweza kuwa anakishuhudia kwenye club kama hii, kwa maana kufanya kwao vizuri, lakini namna ambavyo wamejiweka ama wamejitengenezea standard na kuweka kama nguzo kwa upande wao. Na unaweza kueleza kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kipo moja kwa moja na kinachukua nafasi, lakini kinatengeneza pia mwendelezo mzima. Kitendo cha Simba kuingia hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika wamejihakikishia kuweka kibindoni bilioni 1 na milioni 465 ndizo ambazo wameweka kibindoni ama wanaweka kibindoni kwa hivi sasa. Lakini Simba ilifika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa msimu 2018-19, msimu 2020-21 na msimu 21-22 robo finali ya kombe la shirikisho, na msimu huu wa 22-23 Simba imetinga tena makundi ya CAF kibabe, ndivyo ambavyo unaweza ukasema, na ambako kwa kiasi kikubwa utaona ni kwa kiasi gani ambavyo wametengeneza muhimili, wametengeneza uimara mkubwa kwenye mashindano hayo, na walishindwa ama ilikosa kutinga makundi mwaka 2019 na 20 pekee, lakini imekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali. Wachambuzi akiwemo Amri Kiemba anasema kwa sasa Simba wana timu ambayo kuna nyakati huwezi kufikiri kama atafunga kutokana na eneo la mazingira yaliyopo, lakini anafunga Firi. Ni mshambuliaji ambaye ana asilimia nyingi za kufunga kila mechi na katika mwendelezo mzima. Lakini Shaffih Dauda anasema kwa siku za karibuni Simba inayokwenda kucheza na Yanga ni kama inayokwenda kucheza dhidi ya Mbeya City, kuanzia viongozi hadi mashabiki hawana tena pressure, lazima kuifunga Yanga. Wanavyojiandaa Simba kucheza na Yanga hawana makelele tena, yani kawaida tu, na imekuwa katika mwendelezo huo. Lakini Eric Mwembe anasema unaweza kusema Yanga ilicheza na wapinzani wagumu kwa maana Al Hilal, lakini kumbe sio ajabu ungesema hivyo kwa wapinzani wao wangecheza na Simba. Kuna kitu Simba inacho mechi za kimataifa alafu Yanga haina.
Wanajiamini, wanajua wanachofanya ndani na nje ya uwanja. Haya ni maneno baadhi ya uchambuzi, ukimsikia Enock Mwembe, baadhi ya uchambuzi pia ukimsikia Amri Kiemba, ukimsikia Digala kwa maana ya Shaffih Dauda akieleza kuhusiana na kile ambacho amechukua nafasi. Wewe una mtazamo gani ikiwemo mdau wa soka, kama ni shabiki wa Simba, shabiki wa Young Africans, lakini pia mdau wa soka, unaweza kunieleza moja kwa moja kwenye maoni yako, mtazamo wako ni upi, maoni yako ni yapi? Niko tayari kuweza kusoma kisha kwamba na subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani endelea kuwa nasi.